Are Isolde and Kevin, and we're happy to take you on a tour of Kigali, our beautiful city, the city on so many hills.
Hello, sisi ni Isolde na Kevin. Tunafurahi kukutembeza katika mji wetu mzuri Kigali, mji wenye vijilima vingi.
Isolde na Kevin walizaliwa Kigali, ambao kwa sasa ni makazi ya watu milioni 1.3 na mji unaokuwa kwa kasi. Nchi ya Rwanda inapiga hatua kubwa na mji wake mkuu unatumai siku moja utakuwa kama Singapore ya Afrika. Labda umeshatambua kuwa wasichana hawa wanapenda viatu. Wanamitindo hawa wa viatu walianza biashara hiyo mwaka 2013 na kwa haraka wakajulikana kutokana na mitindo yao ya Kiafrika.
Now we're at city that we're very proud of.
Tuko katika moja ya maduka yetu tunayojivunia sana mjini.
We started the store as really small, only 20-something square meters.
Tulianza hili duka likiwa dogo kama mita 20 mraba, lakini sasa ni kubwa.
Now it's this big.
Tuliongeza haya yote kama miezi 7 iliyopita.
We added all these 7 months ago.
Viatu vyao vya mitindo huuzwa pia mitandaoni, kwa hivyo unaweza kununua ukiwa popote ulimwenguni. Wamewaajiri takriban watu 50 nje ya mji wa Kigali pamoja na wanagenzi kadhaa. Kuleta mabadiliko ni jambo la msingi kwao. Sawa na nchi nyingine za Afrika, maelfu ya vijana huhamia mijini wakitaraji kupata kazi nzuri. Lakini changamoto za mjini ni tele. Wengi hawana umeme na maji ya mifereji. Kevin na Isolde wanatuonyesha soko wanakonunua matunda.
Kigali, my beautiful city, is growing and changing so much and so fast in a very short period of time.
Mji wangu Kigali unakuwa na unabadilika kwa kasi, japo tunafurahia hayo, tungependa kuchangia kuhakikisha hakuna anayeachwa nje kwa kuwarai wajasiriamali kubuni nafasi za ajira na mazingira bora kwa watu wenye mahitaji na wale ambao hawana nafasi ama fursa kama wengine.
As much as we're growing up and we're very happy about it, we would like to play a part in making sure that nobody's left out, especially calling for entrepreneurs to make sure they create environments and jobs to people who need it and people who don't have as many opportunities as some of us have had.
Mji wa Kigali haujulikani tu kutokana na barabara safi na bustani za kupendeza, lakini pia ni kutokana na kuwa salama zaidi. Serikali ya Rwanda ikiendelea kuleta mabadiliko ya kisasa, mafanikio hayo yamepatikana, lakini kwa gharama ya haki za msingi kama ya kujieleza. Taifa hili limetoka mbali tangu mauaji ya kimbari miaka 25 iliyopita. Makumbusho haya ya Kigali yanawakumbusha watu kwamba katu yasifanyike tena.
The genocide against the Tutsi in 1994 was a horrific story, but it's part of who we are as Rwandans.
Mauaji ya kimbari dhidi ya Watusi mnamo mwaka 1994 ni hadithi ya kusikitisha, lakini ni sehemu ya maisha yetu kama Wanyarwanda.
As a young generation, we're very motivated to move forward, to always remember, but move forward and do things together in order to reach out to our full potential.
Kama kizazi kichanga, tunajipa moyo kusonga mbele na kushirikiana ili kutumia uwezo wetu kikamilifu.
Uwezo katika mji huu ni wa ajabu. Maduka na mikahawa mipya hufunguliwa kila mwezi. Kevin na Isolde hupenda kuwa katika mojawapo ya mikahawa unakoweza kunywa kahawa yenye ladha ya Arabika.
Coffee for me means let's get started.
Kwangu kahawa humaanisha tuanze kazi. Napata nguvu baada ya kunywa kahawa.
I get so much energy after drinking coffee.
Kwa hakika wanadada hawa hawakusahau hata chembe katika ziara ya Kigali inayomalizikia katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano ambao ndio alama inayotambuliwa zaidi na mahali safi ya kupigia selfie.
Kigali is not only a city of shoes and cleanliness. There is so much more to see.
Kigali si mji wa usafi tu na wa viatu.
Come and explore for yourself.
Kuna mengi ya kuona. Karibu ukajionee mwenyewe.
Murakaza neza muri Kigali.
Kwa heri kutoka Kigali.
Bye from Kigali.